Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, kama kawaida ni siku nyingine na wasaa mwingine World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza nini ambacho kiko on trending ama nini ambacho kimetokea katika siku ya leo, ya jana ama siku ambazo zimepita. Lakini World Trending TV leo tuko na tukio ili hapa la moto ambalo linamhusu Miguel Gamondi aliyekuwa kocha mkuu wa Young African Sports Club, na leo hii imekuwa rasmi sana. Klabu ya Young African wameposti katika ukurasa wao wa Instagram wakiandika taarifa kwa umma rasmi, Miguel Gamondi hatutokuwa naye katika klabu ya Young African, kwamba Miguel Gamondi ametupiwa mikoba yake. Kwa nini ametupiwa mikoba? Basi World Trending TV tunataka tukujuze hapa sababu ambazo zimemfanya Miguel Gamondi atemwe na klabu ya Young African Sports Club. Naam, lakini kabla hatujaendelea, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, matangazo, notification na matukio yote ambayo World Trending TV tutakuwa tunaposti. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification ya tukio hilo. Lakini pia usisahau kulike, comment, share na washikaji pia wapate kujua nini World Trending TV tunawadondoshea ama tunawasogezea kila siku. Naam. E bwana, Miguel Gamondi rasmi atemwa na klabu ya Young African Sports Club. Kwa nini wamemtema? Kuna sababu kadhaa ambazo zimemfanya Miguel Gamondi aachane ama aachwe na klabu ya Young African Sports Club. Sababu ya kwanza Miguel Gamondi ni hii hapa. Miguel Gamondi kufuatia ile michezo miwili ambayo amepoteza hapo nyuma, mchezo wa kwanza dhidi ya Azam FC ambapo amepoteza kwa goli 1-0, lakini mchezo wa pili dhidi ya Tabora United ambapo klabu ya Young African ilipoteza kwa mabao 3-1. Wakati huo Miguel Gamondi akisimama kama kocha mkuu. Hizo ndizo sababu ambazo zimefanya Miguel Gamondi asiwepo. Imekuwaje? Klabu ya Young African na bodi nzima walimuita kocha Gamondi wakae naye chini wapate kujadili nini ambacho walitakiwa kufanya ama kipi kimepungua, kocha alete mrejesho, kipi changamoto iko wapi, ili wakae wajue wana solve vipi. Lakini kitu kilichotokea kwa Miguel Gamondi kilikuwa tofauti sana. Miguel Gamondi amewanyia shiti ama amewatolea maneno machafu klabu ya Young African na bodi nzima, akiwaambia kwamba mimi ndiye kocha, mimi ndiye ambaye najua wachezaji wangu, nani mwenye mapungufu, nani mwenye shida, wapi kuna shida, wapi turekebishe. So siwezi kukaa chini na mtu yeyote ili kujadili mwenendo wa timu. Mimi kama kocha mmenitoa huko mlikonitoa, nina professional ya ufundishaji, sikuanzia Young African Sports Club, nilianzia klabu nyingi huko nyuma. Kwa hiyo najua mapungufu ya timu, najua mapungufu ya wachezaji. Sitakaa chini kujadili chochote dhidi ya mechi hizi mbili ambazo zimetokea. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza ambayo imemfanya Miguel Gamondi leo hii atemwe na klabu ya Young African. Lakini Miguel Gamondi, sababu ya pili ambayo imemfukuzisha pale bwana Miguel Gamondi, inasemekana ni kocha ambaye alikuwa anaigawa timu. Tayari alikuwa na wachezaji wake ambao aliwakumbatia zaidi pale Young African. Katika first 11 yake hao wachezaji hauwezi kuwakosa. Ingawaje ni kweli kocha unatakiwa uwe hivyo, lakini sometimes unatakiwa uwape nafasi pia na wachezaji wengine ili wapate kuonyesha. Lakini kwa Miguel Gamondi ilikuwa tofauti, alikuwa na wachezaji wake katika first 11 lazima awapange. Lakini pia sio tu uwanjani, alikuwa na urafiki wa karibu na hao wachezaji, hata sometimes alikuwa anatoroka nao kwenda klabu. Hizo ndizo sababu ambazo zimemtorosha ama zimemuondosha Miguel Gamondi pale klabuni Yanga. Lakini pia kuna tetesi za wachezaji wawili pale Young African kwamba muda wowote wanaweza wakatemwa. Kuna tetesi za Pacome Zouzoua, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli. Kwa sababu gani? Basi endelea kutufuatilia World Trending TV, sisi tutakujuza kila kitu, nani ambaye anafuata na kwa sababu gani wachezaji Maxi Mpia Nzengeli lakini na Pacome Zouzoua wanatakiwa kuachwa pale klabu ya Young African. Nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV ambapo utapokea habari, taarifa na matukio yote ambayo World Trending TV tutakuwa tunayaposti. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification hiyo. Naam.